Anaambiwa tende kazi. Shekwa nzuri sana, kamata mlinda mlango. Mwamuzi anasema Lipuli ukiwa unamfuata mwamuzi kwenda kujiridhisha. Metacha Mnata haelewi, anaambia rudini. Papy Kabamba naye anaambia rudi. Mwamuzi anasema naenda kuzungumza na mwenzangu. Shika kibendera, amekunja uso kwelikweli, anasema hii ni kona. Tazama, ilipigwa kamtoka Metacha, mpira ukaenda kugonga ile nguzo ya pembeni, ikawa size moja na line touch ya pale chini. Sasa tafsiri za mwamuzi, anajua yeye mwamuzi. Angalia hii, kenda kudakwa hapo na Metacha Mnata. Line 2 anasema hiyo ni kona. Mwamuzi anasema ni kona. Darwesh Saliboko anakwenda kuchukua kadi ya njano. Bila shaka alikwenda kuongoza ile taharuki. Kwani hii wiki ina nini? Angalia alipokwenda kudaka Metacha Mnata, walimtoka kwenye mikono ukaenda kwenye mwamba ule, ukajisugua ule mpira katika ule mwamba. Juma kajaribu kuweka shuti ya ndani, nafasi! Mapinduzi Balama anawaambia jamani, kuna jambo. Bwana we, Mapinduzi Balama anaweka kambani, anamtesa Deogratias Munishi Dida. Wananchi wameamka. Bao hili lilikuwa linasubiriwa sana, ile cross nzuri sana ile. Mapinduzi Balama Lipuli wakiwa wanahadithiana ile cross ilipitaje. Raha kwa mashabiki wa Yanga. Tazama Juma Abdul Jafar akainyanyua ile. Mapinduzi Balama alikwenda kupiga mbizi, free header katika lango la wana Paluengo na kuweka kambani bao moja kwa Yanga. Akaambia kuna jambo, hakuna. Kwani kufunga kuna ubaya? Hakuna. Abdul Jafar kashaiweka ndani kwa Jipe, nafasi kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anaambia jo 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 jo, tutambae. Bao la pili kwa Yanga. Jipe, ile cross ya Juma Abdul Jafar, bakora kali sana anakwenda kucharaza Bernard Morrison. Bao la pili. Lazima uume meno namna gani, mlima unazidi kuwa mrefu kwa wana Paluengo. Raha kwa wana Yanga, wananchi, mambo ni safi kwa Bernard Morrison. Tazama Juma Abdul Jafar aliweka ile cross, Jipe akaugusa, Kapeta akapita. Bernard Morrison, Deogratias Munishi Dida alichofanya ni kukaa tu na kuinuka haraka. Bao moja matata sana hili Bernard Morrison, safi sana hii ndani ya kamba. Wakawa wanatazama uko wapi, shachapa huku. Mabao mawili kwa Yanga. Kaeni hapa, ukuta umekuwa mrefu kwa kweli. Mpira namna hiyo ukifanikiwa kuvusha tu ukuta ule, mpira ukipita kidogo tu uje ukuta, basi mlinda mlango lazima tetemeko limkute, ama awe mjanja kweli kweli. Dakika inakwenda 58, wanakwenda kupiga foul Lipuli, wanakwenda kupiga foul Lipuli. David Mwasa, Mwasa! David Mwasa, kwani Mungu amtupi mja wake. Waraka kambani Lipuli, mkwaju wa moja kwa moja umekwenda kumtesa mlinda mlango Metacha Mnata.
Wanarudi mchezoni sasa, wana Palwengo. Kama ulikuwa mlima mrefu, sasa kimebaki kichuguu. Mkwaju ule ulitandikwa kwelikweli na David Mwasa. Tazama shoti ya moja kwa moja hii, ilipita pembeni ya ule ukuta. Sema kama ukifanikiwa kuvuka tu mpira katika ukuta, tetemeko lazima limkute mlinda mlango, na kilichotokea ndio hicho. Bao moja kwa Lipuli, Yanga wana mawili, 2-1. Nipe Jafar Mohamed